Na mtazamaji wa Thamarat TV popote pale ulipo, kazi yetu ni kuweza kufikishia kazi zote zile ambazo wanazifanya wasanii wa Kiislamu. Hapa nazungumzia uimbaji kaswida na nashidi. Kikubwa ni sisi kuweza kufikishia kile ambacho wao wanakifanya, na leo hii tupo katika maeneo ya Msasani ambacho au sehemu ambayo wamekuja kwa ajili ya kuweza kumpatia support mwenzao Omar Mchadange ambaye ana shughuli ya harusi kwa vijana wake, lakini pia watu katika familia yao. Wasanii wameweza kujitokeza, na miongoni mwa wasanii ambao wameweza kujitokeza pia ni Rahim Daru, Said Musa Hureyra, Mbigili, lakini pia na wasanii wengine wengi ambao wamefika katika eneo hili. Tuweza kuzungumza nao mawili matatu kuweza kufahamu nini ambacho kimewasukuma, kilichowafanya kuweza kufika hapa na kile ambacho wanatarajia kuweza kukifanya ndani ya ukumbi huu. Endelea kuwa na mimi, naitwa Mustafa Ismail, Omar Mwana Salum akiwa nyuma ya kamera. Huyu hapa ni Rahim Daru, wengi nadhani tunamfahamu, lakini akiwa anatamba na kaswida yake au ana kaswida zake kadhaa wa kadhaa ambazo anatamba, kama ile kaswida ya Mtume, lakini pia ile kaswida ya Muhammad ambayo alimshirikisha Juhaina, lakini pia kaswida ile ya maharusi. Rahim, salamu alaikum.
Wa salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari za siku nyingi.
Walillahi alhamdu, tunamshukuru Allah tupo salama. Sijui nyinyi ndugu zangu.
Alhamdulillah, all the way from Bunju nadhani huko mpaka ukafika katika maeneo haya ya Msasani. Kilichokusukuma hasa nini?
Kilichonisukuma kwanza kabisa, Mchadange ni ndugu yangu, swahibu wangu, tunasapotiana, tuchana katika vitu vingi sana. Kwa kona si mbaya kuja kujumuika naye katika jambo hili. Naam.
Nini ambacho unatarajia kuweza kukifanya kwa siku ya leo?
Kitu ambacho nafikiri nyinyi wenyewe mupo mtashuhudia, na mpenzi mtazamaji ambaye anatuangalia hivi sasa atashuhudia. Waandae tu macho yako kuangalia nini ambacho kitakuja kutokea muda mchache kutoka sasa inshallah.
Ushirikiano huu unadhihirisha nini, kuwa umetoka mbali huko kwa ajili ya kuja kumsupport Mchadange kwa kile ambacho anakifanya au shughuli ambayo anaifanya? Hii inaleta taswira gani katika upande wa tasnia ya kaswida?
Kama nilivyosema, mbali ya kuwa mwimbaji mwenzangu Mchadange, mimi ni ndugu yangu kabisa kabisa kabisa. Licha udugu wa kiimani, huyu ni ndugu yangu. Kwa hiyo jambo hili la kwetu wote, jambo la kwetu sote wanafamilia, na ndio maana leo nimekuja hapa kujumuika na wanafamilia wenzangu, mbali tu kwa mwanakasida, lakini ni ndugu yangu bwana.
Wewe umekuja na familia yako?
Hapana, nimekuja mimi kama mimi.
Kwa nini sasa?
Mimi kama mimi tu ndugu yangu. Wala mimi kama mimi tosheka hapo alhamdulillah.
Kwa nini? Okay, wasanii wenzako ambao labda wamekuja, wewe tunaweza kusema ni ndugu yako wa kidamu labda, lakini kuna wasanii wenzako ambao wamekuja, kuna wengine ambao hawajahudhuria. Unawazungumziaje wale ambao wamekuja na wale ambao hawajahudhuria?
Siwezi kuwazungumzia kwa ubaya ama kwa uzuri, kwa sababu kila mtu ana majambo yake, ukizingatia na wakati ambao tuliokuwa nao sasa hivi. Wengine wamekosa kuja kwa ishtighali zao na taarifa nao tunazo hapa, wametoa dharura zao, lakini wengine wamekosa kuja kwa sababu zao ambao wenyewe binafsi wanazijua. Kwa hiyo mimi siwezi kumzungumzia wote kiubaya kiuzuri.
Hii 2019 imeingia, Rahimu hajaonekana katika harakati zake. Una mpango gani kuweza kuwashibisha mashabiki zako vitu ambavyo au vitu vizuri ambavyo unavitamani kutoka kwako?
Nimekaa kimya kwa muda mrefu sana, lakini yote kwa sababu ya majukumu ambayo nilikuwa nayo, mbali ya kifamilia tu, lakini mimi mwenyewe pia nina shughuli zangu mbali ya uimbaji wa kasida ambazo nazifanya. Kwa hiyo inshallah 2019 mwezi wa 7 biidhnillah, panapo majaliwa, natoa siri, mwezi wa 7 panapo majaliwa utakuwa ni mwezi wa Rahim Daru inshallah biidhnillah.
Unaposema ni mwezi wa Rahim Daru unamaanisha nini? Labda kidogo tu.
Kuna vitu vizuri sana ambavyo vinakuja, yani hatari, mimi stambi, ila tukae tuone inshallah biidhnillah nini ambacho kinakuja baada ya hapo.
Basi mimi nikushukuru sana, tutamjuza na pia tutaweza kupata updates zote zile ambazo zitaweza kujiri. Mwezi wa 7 sio mbali sana. Ukifika tutaangalia kama kweli ni mwezi wa Rahimu au sio Rahimu.
Kuna kitu kinaitwa lele mama lele lele mama lele zizidi neema kwako milele na milele. Hatari. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Huyu ni Rahim Daru, mtazamaji. Tutaweza kuzungumza na wengine ambao pia wameweza kufika maeneo haya kuweza kufahamu mengi kutoka kwao. Mtazamaji, huyu ni Nurdin Bigili ambaye tayari kashafanya balaa kubwa sana katika eneo hili au katika ukumbi huu.
Siwezi kuelezea majukumu yao waliyofanya, lakini Mwenyezi Mungu awapa kila la kheri. Wamepambana sana, wamepambana mpaka wameng'oa chombo hiki.
Nurdin Bigili, tumekuona katika hadhara mbalimbali au tumekuona katika sherehe za harusi za wasanii wenzako kama kwa Azmina, tulikuona kwa Rahim, na sasa tumekuona kwa Mchadange au Sharifu Jini.
Mashallah, hata Amadi mwenyewe kama hajawashukuru hawa bado bado atakuwa tunarudi pale pale, la yashkuru qalila wala yashkuru kathira.
Nini ambacho kinakufanya wewe uweze kuhudhuria katika hadhara hizi?
Asiyeshukuru kidogo hata kiweze kushukuru.
Mimi huwa naheshimu sana mialiko ya watu. Pindi ninapoalikwa basi huwa natekeleza sana ule mwaliko.
Ushirikiano ambao unauona kwa wasanii wenzako wengine katika kuhudhuria au kusapoti kazi, kusapoti sherehe hizi au katika hadhara hizi za wenzao, mwitikio upoje?
Naam, sijakusikia vizuri.
Mwitikio ambao unaitikiwa na wasanii, kwa sababu nawaona mko wachache hapa. Huu mwitikio huu wa kuwa mnaenda wachache katika sehemu ambayo labda mwenzenu anakuwa ana jambo au ana kitu, nini ambayo inapelekea hii?
Hii ni tatizo kweli, na kinachopelekea hivi kila mtu kujiona mkubwa, kwamba na sisi tunashukuru kwa kutokuja wao pamoja na ukubwa wao. Sisi wadogo tunaokuja tunafanya vizuri, tunapata kuonekana, basi tunazidi kunyanyua uigo wetu wa kaswida, lakini huwa haipendezi kwa sababu Mchadange kajitahidi. Mpaka leo niko na ndugu yangu Hureyra, tuko tunasema kwa siku anaweza kutumia message 3 na wiki nzima anakumbushia shughuli yake, lakini naona ajabu. Lakini kwa vile muda bado, sijui labda baadaye wanaweza wakaja, ila si jambo zuri. Nishaona kwa kina Adhimina kweli wasanii tulipatikana wachache sana, hali ya kuwa wasanii wapo wengi na mialiko inatoka, kwamba tuache dharau pindi tunapoitwa kwa wenzetu.
2019 Mbigili anakujaje katika upande wa uimbaji kaswida? Ana vitu vipi hasa?
Naam, 2018 nilitoa kaswida zangu chache tatu, lakini ziniweka vizuri. Katika mwaka 2019 naanza kunyanyua wenzangu, kwa mimi bado, lakini kuna support naitoa kwa wenzangu. Inshallah tutegemee nashid safari hii, si kaswida, ni nashid.
Sasa hivi Mbigili kaja kivyengine.
Naam, na nashid moja kubwa sana.
Watazamaji ambao wanakuangalia, mashabiki zako, unawaambia nini?
Naambia wazidi kusapoti kazi yangu na tuzidi kusapotiana na mtusapoti pindi anapokuwa matamasha tunapowaita, basi tunaomba muitikie mje katika shughuli hizo, mradi tunyanyue tasnia hii yaitwa kaswida.
Nikushukuru sana. Tutazungumza naye hapo baadaye baada ya shughuli kukamilika kuweza kufahamu mengi. Huyu ni Nurdin Mbigili, mtazamaji wa Thamarat TV. Tutazungumza na wengine wengi ambao pia wamefika maeneo haya, akiwemo Said Musa Hureyra na wengine wengi ambao wamefika hapa. Miongoni mwa wasanii ambao wamefika katika eneo hili kwenye harusi au kwenye sherehe ya harusi ya Mchadange au Maalimu Mchadange ni Said Musa Hureyra, mmoja wa magwiji lakini pia waimbaji kaswida maarufu Tanzania, ambaye anaendelea kufanya vizuri. Lakini tunapozungumzia Hureyra Classic tunamzungumzia Hureyra pia. Asalamu alaykum.
Wa salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mambo anasemaje?
Wallahi mnamshukuru Mungu kabisa.
Za siku nyingi bana.
Kheri hivyo hivyo.
Tangu Baitul Halal hatujakutana tena.
Bwana, mambo pilika pilika.
Umeingiaje kwanza 2019?
2019 kwangu ni mwaka ambao tunataraji kufanya mambo makubwa. Ni mwaka ambao tunataraji watu wafahamu tasnia yetu ya kaswida inahitaji nini. Ni mwaka ambao tumejipanga kwa ajili ya kuja kufanya vitu ambavyo vitaonekana kwenye jamii, hususan kwenye upande wa burudani za kasaid.
Turudi kwenye hili la kuja hapa katika sherehe ya Mchadange. Umejipanga kufanya nini? Kwa sababu tayari wasanii wenzako washapanda. Hureyra bado hajapanda. Nini ambao unatarajia kukifanya kikubwa?
Kwanza hapa kwenye shughuli hii ya Mchadange nimekuja kama mwalikwa. Nimekuja kwa ajili ya kuja kuhudhuria kutazama hafla na waimbaji wenzangu wa kaswida. Unajua si kila tunapokwenda ni lazima tufanye, si kila tunapoalikwa ni lazima tufanye. Yani tusiweke dhana hiyo kwamba mimi nikialikwa au akialikwa Hureyra, akialikwa sijui nani ni lazima apige au aonekane kuimba. Sisi tumekuja kumsupport ndugu yetu kwa ajili ya kufanya jambo hili kulipendezesha, lakini madhali amehitaji nionekane au niimbe, sina nyendo kwa sababu nipo kwenye amri yake, niko chini yake leo hii.
Umekuwa kujitoa sana katika sherehe za wenzako, alikuwa na kwa Rahim Daru, lakini na maeneo mengine mengi. Nini ambacho kinakusukuma wewe kuweza kufika katika maeneo haya?
Mimi napenda sana tushirikiane, napenda sana watu tuwe pamoja.
Napenda tuwe ni watu wa kufuatiliana. Ndio maana unaweza ukaniona kila sehemu, iwe mbali, iwe karibu, iwe kubaya, iwe kuzuri, iwe sherehe ndogo, iwe kubwa, nitakwenda hiyo sherehe. Iwe naambiwa nilipe kiingilio au niingie bure, nitakwenda, kwa sababu napenda tuwe pamoja, tushirikiane, tupeane hamasa wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu nikija leo hapa kwa Mchadange atakuwa anajihisi vizuri kwamba nina wenzangu, nina mwenzangu huyu, tunaelewana, tunashirikiana. Kesho na mimi nitakuwa na jambo langu, ataweza kuja.
Taswira tunayoiona hapa na idadi ya waimbaji haviendani kabisa, na taarifa zimefika kwa waimbaji wengi. Unahisi nini ambacho kinapelekea watu wanakuwa wazito kuhudhuria katika hadhara au katika shughuli za wenzao?
Wallahi siwezi kujua, inawezekana ikawa ni dharura za mtu, ana mambo mengi inampelekea kukosa kufika kwenye hafla kama hii. Lakini hayo mengine tena inawezekana kila mtu ana yake ambayo anayajua mwenyewe. Kwa hili hupenda sana mimi ninaweza nikawashauri wenzangu, unapopata taarifa ni bora kumwendea mwenzio, usisubiri taarifa bwana Mustafa fulani na kuomba hivi. Taarifa hii ilivyotolewa, kama ilivyotolewa ndivyo ilivyofika kwangu, na mimi nimekuja kama walivyopewa watu wengine, bwana kuna jambo kadha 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 kadha. Hakuwahi kunipigia simu Mchadange au kunitumia message bwana na kuomba na kuomba, haikuwahi. Katoa taarifa ya mwaliko, nimepata nafasi, nimekuja kuungana naye kwenye shughuli ya ndugu zake.
Umesema 2019 kwa Hureyra Classic kuna mambo mengi, activities nyingi. Labda mwekee wazi mtazamaji, lakini pia shabiki na mpenzi wa kaswida.
2019 kama una kumbukumbu, tulianza Peacock Hotel, na Peacock Hotel tulianza vizuri pale, watu walifurahi na ile hafla tuliyoifanya pale ya Baitul Halal namba 2. Lakini tuna mambo mengi makubwa ambayo tunataraji kuyafanya mwaka huu. Tuna Baitul Halal tarehe 30 ya mwezi wa 3 ambayo inakuwa ni Baitul Halal ya 3 hii, na tutakuwa na Baitul Halal nyingi ambazo tunataraji kila baada ya Baitul Halal tuweze kukua na tuweze kuendelea kukua. Kwa maana hiyo sasa mwaka huu 2019 tuna Baitul Halal nyingi. Mwaka 2019 tuna events nyingi ambazo si za Dar, tuna events za mikoani, tuna events za nje ya nchi, tuna events za Arabuni. Hapa hapa pia tuna project ya studio ambayo tutawatangazia watu. Pia tuna studio mpya ambayo tutaifungua ya Halal Studio, iko tayari, bado kuna marekebisho madogo madogo. Tuna project ya kufungua channel yetu ambayo itakuwa ni online hususan kwa ajili ya mambo yetu, Halal TV itaitwa. Pia tutaifungua muda si mrefu, bado kuna process ndogo ndogo. Kwa hiyo tuna mambo mengi mengi ambayo tunataraji kuyafanya 2019 kwa ajili ya kusogeza mbele tasnia yetu ya kasida.
Mtazamaji, shabiki, lakini pia mpenzi wa kaswida, unamwambia nini?
Mimi ninachoweza kumwambia mdau, mwanakasida, shabiki aweze kusupport mambo yetu. Huwa napenda kusema kabla ya kumsupport Maher Zain, kabla ya kumsupport Mustafa Atif, hakikisha kwanza unamsupport Hureyra. Hakikisha unamsupport mwanakasida kutoka kwako, kwa sababu wao tumewajua kwa sababu walisapotiwa kwao. Tumewajua kwa sababu wametangazwa vizuri kwao. Sasa sisi ni lazima tutangaze watu wa kwetu, tuinue kasida zetu, ili mradi kesho na kesho kutwa mwana kasida awe na hadhi na thamani ya ile kasida yake. Unaweza ukaona tuna wanakasida wengi wakubwa, ma legend. Hafidh Ngozi ni legend kwenye hizi kasida. Arafa Sanjari ni legend, wakina Hamisi Mshauri, wakina Muhammad Muia, ambao sisi tunakuwa tunawakuta wao wanafanya hizi kazi, tunawasikiliza. Kwa maana hiyo sasa unamwonaje Hafidh Ngozi au Arafa? Ni yeye ambaye unamsikiliza, sio yule, kwa sababu hasapotiwi inavyohitajika. Sasa tuache yale mambo ya sisi wenyewe tunajijua dini yetu, tuna mambo mengi mengi, wanakinzana huyo. Tuache mambo yale, tusapotiane, ili mradi kesho na kesho kutwa sisi tuwe tuna uwezo wa kusema tuna malegend wetu wa kaswida fulani fulani amefanya kitu kadhaa na amenufaika na kitu kadhaa na nje wanamjua. Sidhani kama mwana kaswida wa Tanzania anajulikana Kenya. Sidhani, inawezekana wanafahamu kaswida zake lakini hawamjui.
Inawezekana kaswida zake ziko, lakini ananufaika na nini? Watu Kenya wanatoa makaswida zake, sijui Uganda, Burundi. Sasa ifika kipindi wadau, tunazungumzia wadau, washabiki, wafuatiliaji wawe na moyo wa kusupport kaswida zetu, ili mradi Uarabuni waseme kwamba Tanzania kuna fulani, Tanzania kuna fulani anaimba kaswida na kaswida zake ni hizi. Ushanielewa vizuri? Tunaona wakina Yahya Hussein wanajitahidi kuhangaika, lakini nani anawasupport? Wakina Yahya muda mwingine hutumia nauli zake yeye kwenda nje, nani anasupport? Sasa ni lazima wadau, washabiki, wafuatiliaji wenye uwezo tu support, tuweke nguvu kwenye tasnia yetu ya kaswida, ili mradi tuweze kufika pale ambapo sisi tunapataraji.
Baitul Halal inatarajia kuwa lini? Ya season ya tatu tunasema. Inatarajia kwa siku gani na itakuwa na nini tofauti na Baitul Halal za nyuma?
Baitul Halal 3 itakuwa ni tarehe 30 ya mwezi wa 3, ambayo itakuwa Best Western, barabara ya Nkrumah pale CBD Hotel, ambayo itakuwa jioni kuanzia 11 mpaka saa 5. Na kama unavyofahamu huwa tunatazama Baitul Halal iliyopita tumefanya vipi, Baitul Halal ijayo tufanye vipi, tuongeze nini, tupunguze nini. Kwa hiyo Baitul Halal tunayokwenda tarehe 30 tumeipa title ya kuwa tunakwenda kufanya Arabic event, yani tunakwenda kufanya Oman style. Channel. Kwa hiyo watu wote tutawaomba wavae Oman style, wa kina mama dada zetu wavae, tumewaambia kwamba watavaa black and gold ili mradi kuleta taswira ya ile hafla. Tumetazama hafla za wenzetu wana dress code, ukitazama video utakuta kanzu nyeupe na vilemba. Ukiona Oman utakuta Omani, sijui Imarati. Kwa hiyo tujitahidi na tumejaribu kulipangilia hilo, na wana kaswida pia ambao watakuwa wenye ladha tofauti tofauti. Kwa hiyo watu wataraji mambo mazuri kwenye Baitul Halal 3, wasije wakakosa.
Hii ni dress code ya hii ndo Omani au wapi?
Hii ni dress code ya Imarati. Hii kanzu niliyovaa ni Imarati. Na hii kiremba nilichovaa ni Imarati, yani nimevaa kiimarati leo kutoka juu mpaka kwenye kiatu.
Saudia
So, kuna Saudia, kuna Imarat, kuna Kuwait, kuna Qatar, kuna Oman na tofauti tofauti.
na Imarati.
Kila watu wana uvaaji wao. Imarati wana uvaaji wao, Saudia wana uvaaji wao, Qatar wana uvaaji wao, na wengi huchanganya hizi nchi zikawa ni nchi za Kikhaliji.
Basi inabidi uje utufundishe na uwafundishe na watazamaji pia namna ya kuvaa kikhaliji khaliji.
Waje kwenye Baitul Halal. Wanapokuja kwenye Baitul Halal lazima watakuwa wanaondoka na kitu katika uvaaji.
Basi mimi nikushukuru sana kwa hili, lakini nikushukuru sana kwa kuweza kuonesha ushirikiano kwa wenzako. Tutaendelea kuwa pamoja mpaka pale ambapo tasnia ya kaswida nchini itafika katika level za kimataifa.